Package.
Hello, hello, hello. Mambo vipi? Karibu kwenye Lokoma Radio Online pamoja na Television. Mimi naitwa Aloy Sazia, Aloy Sazia. Unakuwa ni moja kati ya marafiki zangu. Of course, leo hii kwenye The Package. Zamani huyu bwana, huyu kijana mimi nilikuwa namuita Lil Wayne wa Bongo kwa sababu swaga zake mwenyewe alikuwa anazijua tu mwenyewe. Ni kama miaka 3 ama 4 nyuma iliyopita kwenye harakati huko za mambo ya television na kadhalika, nikakutana na kipaji hiki hapa ambacho kiukweli kilikuwa na mzuka mwingine wa tofauti kabisa. Hivi uliachia video?
Yeah, niliachia video.
Zilikuwa ni video ngapi? Ulikuwa unakuja mara kadhaa sana.
Yeah, nilikuwa niliachia video official kabisa, niliachia moja, lakini zipo tu zingine mtandaoni.
Alright. Okay, huyu si mwingine anaitwa D Mango. Unajua kila kijana anakuwa na matamanio ya kufika mahali fulani, hususan kwenye eneo ambalo analipenda mwenyewe kwa that. Let's say kwenye masuala ya muziki, masuala ya dancing, masuala ya harakati zozote zile, lakini kwenye malengo yake fulani kwa namna yake. Mpaka sasa hivi ulikuwa hustling zako umeanza ukiwa na miaka mingapi?
Yeah, hustle nimeanza kama na miaka 23.
Sogea, sogelea. Aha, miaka
Yeah, hustle nimeanza kama na miaka 23 hivi.
23.
Yes.
Naona vijana wengi wanaishia njiani, ukiona kama muziki haufanyi kazi kwa jinsi ambavyo wanavyoitaka, naamua kubadilisha field. Kwako kidogo?
Mimi sikubadilisha kwa sababu baada ya kuachia ngoma mbili tatu, kuna baadhi tu ya changamoto ziliweza kunitokeza kwenye maisha yangu, pia kwenye upande wa familia yangu.
Yeah. Uh-huh.
Kwa hiyo ndo maana nikasema kwa sababu mziki upo, yani hata ukiwa mzee unaweza kufanya mziki.
Yeah, sure.
Yani mziki unaendelea kuishi. Kwa hiyo na mimi mziki bado unaendelea kuishi kwenye moyo wangu.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kutokea zile changamoto mbili tatu, akasema hebu ngoja kwanza ni focus na kitu kingine. So kuna muda mwingine mbele nitarudi tena. Kwa hiyo kama sasa hivi nimerudi tena, yeah.
Okay, nice one. All right. Mimi nakumbuka wakati ninafanya masuala haya ya media na utangazaji, kulikuwa na competition na najua utakuwa kuna watu ambao walikuwa na kuinspire ambao wameanza wakiwa na age kama ya kwako.
Yeah. Yeah.
Kuna mtu kama Young Dee, Young Dar es Salaam.
Yes.
Of course una rap, si ndio?
Yeah, na rap naimba.
No,
Lakini sasa hivi nimebadili sana na kuimba.
okay.
Yeah.
Ilikuwa ni kina Young Dee, Young Dar es Salaam, Janjaro maarufu kama Dogo Janja, japokuwa sasa hivi ashakuwa mtu mzima.
Yeah. Yes. Yeah.
And then kuna hiyo age ya kina Aslay ndio yenyewe hiyo.
Yes. Yeah, good.
And then kuna hiyo age nyingine ambayo walikuwa na competition ni kina nani? Wengi hata kina Country Boy, you know that.
Yeah, wengi.
Kitu kama kile pale. Ni kina nani ambao ulikuwa unawatazama?
Mi nilikuwa nawatazama sana kwenye upande wa game sababu nilikuwa napenda kurap lakini nilikuwa sio mzuri sana.
Okay.
Yeah, kwa hiyo nilikuwa nadili sana kwenye upande huo wa music tu, Bongo Flava ka.
Kuimba.
Yeah. Nilikuwa napenda sana kusikiza Ben Pol, nilikuwa napenda kumsikiza.
Yeah.
Yani ni muziki fulani kwa sababu mi huwa hip hop huwa napenda kuisikiliza sana. Yani napenda sana kuisikiliza hip hop. Ila napenda kufanya Bongo Flava.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo watu ambao nilikuwa na nyuma, kwa hiyo watu ambao nilikuwa napenda kuwasikiliza ni watu wa hip hop, lakini nafanya muziki wa Bongo Flava.
Sogea kidogo, All right. That's really nice.
Yeah.
Ambao ni Ben Pol.
Ben Pizzo, yeah.
Okay, safi sana. Why Ben Pol?
Muziki anaofanya, muziki mzuri sana ambao una, yani hata ukikaa una feeling fulani hivi unajua, yeah, good music.
Yeah. Okay, that's really nice.
Tofauti na sasa hivi. Unajua sasa hivi muziki upo, yani watu hawaimbi, sasa hivi watu wanagusagusa.
Okay.
Ya, ila tu kitu kiende, na ukiwa tu na management nzuri so unaenda.
Ulibahatika kupata watu ambao wangeweza kukusimamia muziki wako labda?
Oh, kwa kipindi kile kulikuwa tu na mabradha ambao wanao support, lakini sio kwa kiwango kikubwa, lakini ni nguvu kubwa sana nilikuwa natumia mimi.
All right.
Yeah.
Okay, ni nani ambaye alikuwa anakushika mkono kwa kutengeneza video zote zile? Na uliachia ngoma ngapi? Kwa mtu ambaye sikufahamu sasa hivi, niko na moja kati ya upcoming artist anajulikana kama D Mango.
Audio zipo mtandaoni, audio tu ambazo zipo tatu mtandaoni, video zipo mbili, lakini official kabisa kwenye media ndo niliachia moja.
Okay. Uh-huh.
Maliza.
Maliza.
Yes.
Alitoka na video.
Yeah, ilitoka na video.
Na alikuwa directed
Yeah. Alikuwa director anaitwa YHD. Ipo mtandaoni. Kwa hiyo mtu kama anaweza kugoogle D Mango Maliza na ataenjoy mziki mzuri.
Kwa nini uliamua kufanya kazi zako kipeke yako na hukuwahi labda pengine kufanya kazi na wasanii ambao tayari wako na majina ili kuweza kukuboost uweze kutoka? Au uliamini katika wewe?
Yeah. Kwa kipindi ujue kwenye mziki huwezi kufanya kila ngoma tu mshirikishe mtu. Yaani unafanya ngoma itakapohitajika mtu, kama kutakuwa na sikio la mtu, na hii ngoma hii inabidi tumpate mtu fulani ndio itaenda. Sawa. Kwa hiyo kwa kipindi kile nilikuwa nafanya ngoma, nilikuwa nafanya tu na washikaji wengineo. Lakini kwa sasa hivi na ngoma nyingi nimefanya na hao mastaa. Na ndio maana nimesema nimerudi.
You know. Okay, nice.
Nimerudi kwenye game.
Oh, nice. Umefanya kazi na nani? Maana umeniambia kuna kitu ambacho kinakuja kutoka kwako. By next week unaachia, sio?
Yeah, next week. Yes.
Aha.
Ila kwanza kwa sababu Jumapili ya mwezi huu na shoot video. So huwa napenda kurudi yani nisirudi audio tu, nirudi pamoja na video.
Okay.
Kwa hiyo nataka niachie video, audio moja kwa moja. Yeah.
Okay. Umefanya na nani sasa? Mbona
Hii ninayoachia sasa hivi nimefanya mwenyewe.
Okay.
Naachia mwenyewe, yani na mwezi huu nahitaji niachie kama ngoma mbili ambazo nilizofanya mwenyewe. Ila mwezi unaokuja ndo nitaachia na mastaa ambao nimefanya nao.
No. Mao ni kina nani?
Oh, hiyo itakuwa ni surprise kwa sababu ukiweza kuyamwaga sasa hivi kila kitu, yani watu wataifocus sana hiyo ngoma ambayo niliyofanya na huyo star. Yani hizi sasa hivi watakuwa hawazisikilizi, hawazipi sikio, wanaitamani hiyo ipo na star, yeah.
Sawa. Okay. Sawa. That's really nice. Oh, huu mtindo wa hairstyle yako umeufanya muda mrefu sana. Ni identity yako ama kwa nini ukutamani kubadilisha?
Sana.
Maana mimi nakujua na hii nywele, huu ni mwaka wa 4.
I say. Na
Wasanii wengi huwa wanapenda kubadilisha mitindo ya nywele. Let's say kwa mtu kama Diamond, huwezi kumuona yuko na hairstyle moja ya nywele kwa mwaka mzima.
yeah.
Au mara inaweza ikakaa ikaishi ndani ya miezi 6 3, baadaye anabadilisha.
To. Mi yani na kipindi kile ujue kama haujaniangalia vizuri, kipindi kile nilikuwa sina rasta, yani sina rasta OG.
Okay.
Yeah, kipindi kile nilikuwa nazitengeneza hizi rasta ambazo za kununua unapachika. Na zile ndio nilikuwa naona unyama, lakini sasa hivi hizi nilizokuwa nazo ni za kwangu mwenyewe. Pia napenda sana nywele, yani napenda sana nywele. Alafu huo muonekano yani naupenda, yani kiufupi naupenda, na sidhani kama nitakuja kubadilisha sababu napenda sana rasta ya.
Una ushikaji na Dulla Makabila? Maana wewe ndo na Dula nao
Hamna, Dula ni mshikaji tu, lakini yeah, tushawahi kukutana mara kadhaa.
mshaikutana?
Yeah.
Okay. Inagharimu kiasi gani kutengeneza nywele ya namna hiyo?
Oh, pesa nyingi.
Kama shilingi ngapi?
Aya, ujue bwana kiwa Tanzania, ni Kitanzania bwana, ukianza tena kuongea oh nagaramia nywele kiasi fulani hivi, ise utaimbwa sana. Utaimbwa sana, hebu ngoja.
Unaogopa kwa watu wanakuattack?
Ya sana, yani watu watagugu wanakuambia huyu nywele gani alizokuwa.
Oh? All right. Okay. So huku toka kipindi chote hicho unafanya hustling zako, ulibahatika labda pengine kukutana na wadau wengine wakubwa wa muziki ambao pengine wanaweza kukushika mkono,
Kwa kipindi kile hapana, sijawahi kubahatika nao, ila ni watu tu ambao tunakutana, labda tumekutana studio.
ambao wana majina?
Ya, labda tunakutana tu studio, lakini hakuna yule mtu ambaye sema njoo tufanye kazi, hamna.
Okay. Nice. So huhisi kama ni ukienda peke yako haitozaa kile ambacho unakitamani?
Ujue safari, ukianza safari na mtu inakuwa, yani kwa muda huu nimeamua kwanza nianze mwenyewe, lakini nitakavoenda waje. Ujue ukianza kumtafuta mtu wa kuanzia chini akupandishe juu, yani atakuwa yani sana, atakuwa anabezi sana yeye.
Okay.
Ya, kwa hiyo yani nimeamua kwa kipindi hiki ngoja nifanye mwenyewe, alafu kama mbeleni watakuja basi nitawapokea. Ya. Na mimi pia napenda support, yani mziki wa bongo bila kupata support ambao watu wa kusupport ili uweze kufikia sehemu fulani, mwenyewe huwezi kuenda, yani huwezi kuenda, huwezi.
Nice one. Okay. Nice one.
Alright. Na pengine ukitamani kubahatika na watu wakubwa ambao ungetamani kukaa nao meza moja wakusaidie, ungetamani kukaa na nani? Ama ni msanii gani maarufu?
Oh, msanii maarufu. Hebu hilo swali hebu liache kwa sababu yani naona kama tukianza kumuongelea mtu itakuwa hebu yani
Ah, no. We kabila gani?
mimi Mluguru. Ndio Morogoro. Yani
Waluguru bwana. Kwa huwezi, unavimba au?
no, siwezi kuvimba. Yani kwa hapa nilipofikia hapana, siwezi kuvimba, siwezi kuvimba. Msanii yoyote yule ambaye atakayejitokeza, bwana dogo na 1 2 3 una kitu. Yani msanii huwa aje mwenyewe akusikilizie, mwanangu na kitu tufanye kazi.
Okay.
So itakuwa vizuri zaidi kutokana na wewe ukienda kumface, utaanza mavimi vimbo, kaanza hivi, yani
Kwa ukiwa face kidogo inakuwaga shida.
ni shida kidogo.
Ulishai kujaribu kumface msanii mkubwa na ikawa shida?
No. Hapana.
Au unasikia story? Au
Nasikia story. Nasikia story nazisikia.
sasa kama hujawahi kujaribu unawezaje kusema hivyo?
Yani ujue mtu unavokaa naye tu unamjua, kwa sababu kuna mwingine hata yani tofauti hata kumfuata. Unajua yani kama ushakaa naye mara mbili mara tatu, unajua yani unajua alivyo, yani unajua kabisa huyu ni nani ataanza sana mivimbi. Alafu huwa sipendi kwa kipindi hiki kufanya, kuna ili swala la unaweza kufanya na star mkubwa ambaye humuwezi, sawa, kwenye kuja kutokea kwenye video huwa unasumbua, usumbufu sana.
Oh, okay.
Alafu video ukifanya na mtu alafu ukija kufanya video mwenyewe, yani audio umemshirikisha mtu, video inakuwa mwenyewe, inakuwa haina maana kufanya na star kwa muda huo. Kwa hiyo bora tu uende mwenyewe. Yeah.
All right. Mimi nimekuelewa sana. Okay, kwa hiyo unaona ni bora wewe ni mzee wa kukomaa mwenyewe.
Yes, bora ukomae mwenyewe, ila utakapoenda gonga mwamba unahitaji msaada, nitaomba huo msaada wa star.
Safi. All right. So aha. Okay, safi sana. All right. So far kuna wimbo, kuna nini ambacho sasa kinafuata kutoka kwako?
Sasa hivi kinachofuata kuna ngoma inaitwa Sina Amani. Yeah, ndio kitu ambacho kinachofuata sasa hii. Ni ngoma ambayo nimefanya mwenyewe. Yeah, kwa hiyo ndio ambayo naitegemea kuiachia mwezi huu.
Okay. Sawa sawa. Ambayo itakuwa ni mwishoni mwa mwezi huu au katikati?
Mwishoni mwezi huu, yani kwenye hivi mwisho wa mwezi na ukifika kwenye tarehe 20 na kuwa ni mwisho wa mwezi tayari.
Ndo kuanzia huko 22, 20 ngapi, 25 ndo mwisho wa mwezi.
Yes, basi yeah, basi ndio itakuwa muda huo. Ni muda.
Alright, kwa mtu asiyekufahamu tunakufollow vipi kwenye social media?
Yeah, D Mango. T, yeah, D Mango Media.
Dmango. Okay. Safi sana. Na kwenye social, I mean kwenye hiyo ni nini? Instagram, YouTube?
Instagram, nani, Instagram D Mango TZ, YouTube D Mango, yeah, Facebook D Mango.
YouTube. Alright.
Hilo hilo.
Alright, sisi bwana Dmango nimepiga story na wewe kwa ajili ya kutoa kusupport kile ambacho unakifanya.
Yeah.
Na unaonekana wewe ni mtu ambaye unapenda kile ambacho unakifanya.
Good. Na yani hebu ngoja nikumwagie maua.
Alright. So cha mwisho?
Yani katika mtu ambaye ananisupport kwenye media nambari 1 ni wewe.
Kweli.
Yeah, kwa sababu hata kipindi kile nipo Morogoro nilikuwa naziona sana simu zako.
Yeah.
Mdogo wangu vipi? Yani nice sana bro, nashukuru sana.
Yeah. Nice.
Yani napenda sana support yako, una support sana.
Hivi by the ulikuwa unatoka Morogoro kuja Dar es Salaam? Au ulikuwa
Kwa kipindi kile ambacho nilichoachaga ngoma nilikuwa da. Yes, ila baada ya changamoto za familia niliposema hapo awali ndio nikarudi Morogoro, nikaenda Mwanza.
Ah, okay. Wewe ni ulioa?
Hapana bado. Bado bwana sijaoa, bado.
Haya bwana. Wewe Mluguru wewe bwana. Alright, leo tulikuwa na moja kati ya upcoming artist anaitwa Dmango. Yeye anatokea Morogoro lakini pia amefanya kazi zake hapa Dar es Salaam. Of course Morogoro tunajua inatoa wasanii wakubwa kama kina Belle 9,
Yeah.
kina Afande Sele,
Yes, sawa. Malegendari eh.
na wengine kina nani pale Morogoro.
Wengi, wengi, wengi. Yaani ukianza tena kuwaorozesha watu wa Morogoro, wengi sana.
Ushakutana na Belle 9 kidogo nikupiga story?
Kipindi hicho nilichokuwa nachia ngoma ndio niliwahi kuahidi sana sana, lakini kwa kipindi hiki miaka 5 Sijakutana naye.
Yuko humble. Okay, sawa. So, Bado. Oh, safi sana. Na mlikuwa mnazungumza nini na Belle naye?
Tukikutana ni mziki tu. Yaani hakuna story nyingine zaidi tu ya mziki.
Oh.
Yaani ukikutana na msanii nani mtaongelea tu mziki. Yaani hakuna story nyingine tofauti na mziki. Mtaingilizia tu story zingine lakini mtarudi tena kwenye point ya mziki.
Okay. That's really nice. Na ali support kidogo?
Yeah. Kwa kipindi kile alisema fanya. Fanya kwanza nione kama utakuwa na kitu, support zitakuonekana.
Ulirudi kwake?
Ndio maana nimesema nimerudi sasa hivi. Yaani hakuna mtu ambaye anayejua nimerudi, ila nataka wakutane nazo mtandaoni. Yaani wakutane nazo. Yaani nataka ni wa surprise.
Okay.
Yes, yani napenda kuwa surprise kwa muda huu.
Okay.
Yeah, ndio maana sikumtafuta mtu yoyote.
Sawa sawa.
Wakutane nazo kwenye mitandao. Yeah.
Safi. Alright, mimi naitwa Aloy Sazia, Aloy Sazia, na leo ni hii nilikuwa na D Mango. So have a nice day.
The package.